Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddini wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa ya kwanza kwenye kitabu hiki An-Nahwu al-Wadhihu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe kanuni za lugha ya Kiarabu. Sawa? Mada ya kwanza kwenye somo hili na kwenye kitabu hiki, aljumlatul mufidatu, sentensi yenye kuleta faida. Aljumlatul mufida, sentensi yenye kuleta faida. Sasa sentensi yenye kuleta faida ni kitu gani? Atarkibu alladhi, mpandanisho ambao. Unajua maana mpandanisho? Mpandanisho maana yake ni kuchukua neno na neno. Ukichukua neno na neno kuunganisha, dhahaba Muhammadun, huu ni mpandanisho, sababu umechukua neno umepandanisha na neno jingine. Sasa mpandanisho ambao alladhi yufidu, utaleta faida, faida tantama, faida iliyotimia. Huo mpandanisho yusamma jumlatan mufidatan, mpandanisho huo kwa sababu umeleta faida utaitwa jumlatan mufida, sentensi yenye kuleta faida. Tukipandanisha maneno yakaleta faida yataitwa jumlatan mufidatan, sentensi yenye kuleta faida. Wayusamma aidhan, na hayo huo mpandanisho uliofanya neno na neno ukaleta faida, mpandanisho huo utaitwa vile vile kalama, nini? Maneno. Kwa hiyo kumbe maneno ni mpandanisho wa neno na neno. Hayo maneno yanayopandanishwa yalete faida, yakishaleta faida yanaitwa nini? Kalaman, maneno. Kwa hiyo yataitwa jumlatan mufida kwa sababu ni sentensi imeleta faida, lakini yataitwa vile vile ndio nini hayo? Maneno. Kwa sharti ya maneno yalete faida, sawa? Haya, kwa hiyo ametufundisha hapa kwamba maneno yanatengenezwa kwa kuchukua neno moja ukapandanisha na neno jingine. Huo mpandanisho ukileta faida unaitwa jumlatan mufida, na vile vile ndio unaitwa nini? Kalaman, maneno. Umeelewa? Aljumlatul mufidatu, sentensi yenye kuleta faida, kad tatarakabu, inaweza ikapandana. Sawa? Tumesema kupandanisha, kuchukua neno na neno. Sasa sentensi yenye kuleta faida inaweza ikapandana min kalimatain, na maneno mawili. Waqad tatarakabu min akthara, na inaweza ikapandana na maneno zaidi ya mawili. Wa kullu kalimatin, na kila neno moja fiha, kwenye hiyo sentensi, sawa, kwenye huo mpandano, tuaddu juz'an minha, kitahesabika ni kifungu cha maneno. Kwa mfano, dakhala Muhammadun fil bustani. Dakhala ni kitendo, ni kifungu cha maneno, juz'un, sawa, part maana yake ni kifungu. Muhammadun ni sehemu katika maneno, eh? Sehemu kwa Kiarabu tuna juz'un, sawa, kifungu au part kwa Kizungu. Fi ni herufi, eh? Ni sehemu katika yale maneno, sawa. Albustani ni jina, si ndio, eh? Kwa hiyo hivi vifungu vifungu ambao ni ajza, kikiwa kimoja kinaitwa juz'un, sawa, ndivyo vinavyounda nini? Maneno. Kwa hiyo kumbe maneno yanatengenezwa kutokana na vifungu vya maneno. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo sentensi yenye kuleta faida, faida iliyotimia, hiyo sentensi, huo mpandanisho utaitwa nini? Jumlatan mufidatan. Wa yusamma aidha, na huo mpandano ambao umeleta faida utaitwa vile vile kalama, nini? Maneno. Aljumlatul mufidatu, sentensi yenye kuleta faida, kad tatarakabu min kalimataini, inaweza ikapandana na maneno mawili, sawa. Kwa mfano dhahaba Muhammadun, maneno mawili. Wa qad tatarakabu min akthara, na hiyo sentensi yenye kuleta faida au hayo maneno yanaweza yakapandana na zaidi ya maneno mawili. Wa kullu kalimatin fiha, na kila neno moja kwenye huo mpandano au kwenye hiyo sentensi, tuaddu, Huhesabika juz'an ni kifungu au ni sehemu, minha katika ile sentensi. Kwa tutapata herufi hapo, tutapata kitendo, tutapata majina hapo, sawa. Tusome mifano. Albustanu jamilun, bustani ni nzuri, sawa. Hii sentensi imetengenezwa na maneno mangapi? Mawili. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Shamma aliyun wardatan, Ali amenusa nini? Ua, sawa. Qatafa Muhammadun zaharatan, Muhammad amechuma Muhammadi ua. Yaishu samaku fil ma'i, samaki anaishi kwenye maji. Yakthuru nakhilu, inakithiri mitende, fi Misri, kwenye mji wa Misri. Haya, msikilize shekhe anachosema. Albahthu, uchambuzi eh? Idha taamalna, tutakapozingatia atarkiba alawwala, mpandano wa kwanza. Tumesema mpandano au kupandanisha ni kuchukua neno na neno. Sasa tukichukua mpandano wa kwanza, wajadnahu, tutaukuta huo mpandano wa kwanza yatarakabu, unapandana min kalimatani, na maneno mangapi? Mawili. Ihdahuma, moja katika hayo maneno mawili, albustanu, wathaniyatu, na la pili jamilun, si ndio? Albustanu jamilun, si ndio hivyo? Kwa hiyo mpandano wa kwanza umetengenezwa na maneno mawili. Fa idha akhadhna alkalimata alula wahdaha, tutakapochukua neno la kwanza peke yake, wahia, neno la kwanza ni Albustan, lam nafahamu, hatutofahamu illa maanan mufradan, isipokuwa maana moja.
Albustani.
La yakfi litakhatubi, hiyo maana moja haifai kumsemeshia mtu. Yani wewe ukuta watu wamekaa, alafu mwambie albustanu, bustani nini, haina faida. Kwa hiyo shekhe anasema la yakfi, haitoshi litakhatubi, kumsemeshea mtu kwa neno moja. Wakadhalika alhalu, na halu ndio hii, hali hiyo ndio hiyo hiyo. Idha akhadhna alkalimata thaniyata, tutakapochukua neno la pili wahdaha peke yake, wa hiya jamilu, neno la pili ni nini? Jamilun peke yake, tukamsemeshea mtu halitoshi, mtu hatoelewa. Sawa. Walakina, lakini sisi idha dhamamna, tutakapokusanya ihdal kalimataini, moja ya maneno mawili, ila al-ukhra, tukalikusanya na neno jingine, sawa. Ala nahwi alladhi fi tarkib, kama mfano ambao uko kwenye huu mpandano huu uko kwenye hii sentence hii, sawa. Wa qulna, na tukasema albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Fahimna maana kamila, hapo sasa tutakuwa tumefahamu maana kamili. Wastafadna, na itakuwa tumepata faida, faidatan tammatan, faida iliyo timia. Wahia, hiyo faida tuliyoipata, ittiswafu albustani, ni kusifika bustani biljamali, kwa sifa ya uzuri, ndio faida tuliyoipata, sawa. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kwa sababu huu mpandano wa maneno mawili umeleta faida, kwa sababu hiyo, kwa sababu umeleta faida, yusamma hadha tarkibu, huu mpandano utaitwa jumlatan mufidatan, sentence yenye kuleta faida. Wa kullu wahidatin, na kila neno moja, min alkalimataini, katika haya maneno mawili albustanu na jamilun, sawa, tuaddu, kitahesabika juz'an, kuwa ni fuhungu au sehemu au pati, min hadhihi aljumla, katika hii sentence, sawa. Wa hakadha, na ehe, kama hivyo, na ndio kama hivyo au ndio hivyo hivyo, yuqalu, itasemwa fil amthilati albaqiyati, kwenye mifano yote ile hivyo hivyo, kwamba ukichukua neno moja kwenye sentensi halifai kumsemeshea mtu mpaka uchukue neno na neno ufanye mpandanisho. Huu mpandano ukileta faida ndio utaitwa jumlatan mufidatan au kalaman, maneno, sawa. Wa bihadha, na kwa sababu hii, nara, tunaona ana alkalimata wahdaha, hakika neno peke yake, la takfi fi takhatubi, halitoshi kumsemeshea mtu. Wa annahu la budda min kalimataini, na hakika lazima kuwepo maneno mawili ili umsemeshe mtu. Fa akthara, na zaidi ya maneno mawili.
Hata yastafida linsanu, mpaka mtu apate faida, faidatan tama, faida iliyotimia. Wa amma, sasa unaweza kujiuliza maswali, Sheikh ameligundua hilo. Wa amma, na ama nahwu, mfano wa neno qum na ijlis, ni neno moja ili, qum ni moja ili, lakini wewe ukiambiwa qum unaelewa huelewi?
Unaelewa?
Unaelewa. Ukiambiwa ijlis unaelewa huelewi? Na hili neno ni na kula alituambia neno moja halifai kumsemesha mtu, lakini mbona hili neno ukiambiwa simama unasimama? Sasa ndio Sheikh anasema ama neno qum simama, ijlis kaa, takallam ongea, mimma, katika maneno ambayo au ni miongoni mwa maneno ambayo dhahiruhu, nje yake ukiangalia maneno annahu kalimatun wahida, utapata neno moja, qum ni neno moja hili, si ndio? Wahidatun kafiyatun, na linatosha fi takhatub, kumsemeshea mtu kwa nje yake, dhahiri yake, si ndio? Falaysa fil haqiqati bikalimatin wahida, lakini kwenye uhakika hili neno sio moja, na ndio maana mtu anaelewa kwa sababu lile neno si moja. Kwa kulitazama hivi dhahiri yake ni moja, lakini kwa uhakika lile neno sio moja. Wa inama huwa jumlatun murakkabatun, hakika hii ni sentensi ambayo imepandanishwa min kalimatain, na maneno mangapi? Mawili. Ihdahuma, moja yale maneno mawili, malfudha, limetamkwa, wa hiya qum, na nalo neno ihdahuma malfudhatun, moja limetamkwa, sawa, wa hiya, na hilo lililotamkwa ni qum, hili neno qum au ijlis, unaliona pale kama ni kuandika au ukisikia umesikia neno moja ambalo limetamkwa, mathalan, kwa mfano. Wal ukhra, na neno jingine ghairu malfudhatin, halijatamkwa, wa hiya anta, neno anta. Maanake mtu anapokuambia simama, maanake kuna neno wewe. Kwa hiyo hapa kuna maneno mawili, moja limetamkwa, moja analielewa nani? Yule anayesikiliza. Alati yafahamu hilo neno moja jingine la pili, yafahamu hasami wa analifahamu msikilizaji, minal kalami, katika yale maneno, wa illa yuntaq biha, hata kama halijatamkwa. Kwa hiyo hapa usiseme kwamba sasa mbona hili neno moja? Hapana, hapa kuna maneno mawili, neno moja limetamkwa, neno jingine halijatamkwa, lakini yule anayefanyaje, anayesikia analifahamu. Na ndio maana kama tuko wengi, wenjo mtoto mimi, si ndio? Lile neno yule anayesikia analifanyaje? Analifahamu. Ama kama kwenye upande wa irabu hizi ni rahisi, si ndio? Albustanu itakuwa ni mubtada'un, sawa. Jamilu ni khabar, ashamsu mubtada'un, si ndio? Tali'atun khabarun, si ndio? Shamma itakuwa ni fi'lun madhin, alinusa
فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من
Alafu aliyun itakuwa ni fa'ilun, sawa, fa'ilu marfu. Wardatan itakuwa ni maf'ulun bihi kwa sababu ndo limenusu. Qatafa amechuma, si ndio? Fi'lun madhin. Asa
فاعل مفعول.
Muhammadu ndo ni fa'ili, ndio alifanya kitendo cha kuchuma. Zaharatan ni maf'ulun bihi, amechumwa yeye, sawa. Yaishu fi'lun mudhari'un, anaishi, sawa. Asamaku ni fa'ilun, sawa, fa'ilun. Alafu fi harfu jarrin, alma'i ismun majrurun, sawa. Yakthuru fi'lun mudhari'un marfu'un, sawa. Hii yaishu fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. As-samaku fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Fi harfi jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi. Al-ma'i ismun majrurun, sawa, bi fi wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu ala akhirih, sawa. Alafu mambo ya taalluqi tutaangalia darasa za mbele, taalluqi hurufu al-jarri. Yakthuru ni fi'lun mudhari'un, sema kwa nguvu, yakthuru
فعل مضارع مرفوع
marfu'un.
وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
Inakithiri mitende, mitende ndio inayo kithiri. Kwa hiyo itakuwa nani?
كثير. فاعل مرفوع بفعله وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
Fa'ilun marfu'un fi harfu Harfu jar. Alafu Misra ni ismun Majrurun, sawa, bifi wa alama jarrihi hapa alfatha.
Majrurun.
Kwa nini? Tutaangalia huko mbele mbele, sawa. Hapa alama ya jari ni fatha. Kwa nini? Tutaangalia huko mbele mbele, sawa bwana. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.